E bana, leo nimeamini kwamba mtandao hauna siri. Jambo lolote ambalo likiingia mtandaoni, basi siri inakuwa ni shida sana kutunzika. Hasa bana, Hamisa Mobeto ni mtu ambaye amekulia katika mazingira ya kawaida kabisa. Hilo ni jambo ambalo linajulikana na hatukatai hilo, lakini pia Hamisa Mobeto sasa hivi ni moja kati ya mastaa na watu maarufu ambao wana pesa sana, lakini pia wana bahati ya kupata wanaume wenye pesa kabisa. Unajua, ukiangalia historia ya wanaume ambao Hamisa Mobeto amedate nao kuanzia mwanzoni kabisa, inasemekana kwamba alianza na Diamond Platnumz, akaja na Majizo, na akaja na jamaa mmoja anaitwa Kevin, akaja na Rick Ross, lakini pia sasa hivi Hamisa Mobeto anatoka na mchezaji mpira maarufu kabisa anaitwa Aziz Ki. Sasa hiyo ni nyota ambayo Hamisa Mobeto anayo, lakini nyota hii haikuja hivi hivi, ni baada tu ya Hamisa Mobeto kujitengeneza na kujiweka katika hali ambayo kila msanii au kila mtu maarufu anatamani kutoka naye. Lakini inasemekana kwamba muonekano huu wa Hamisa wa sasa hivi si hivi hivi, kuna pesa imechangia, lakini pia kuna namna ambavyo Hamisa Mobeto amefanya surgery kujibadilisha kabisa muonekano wake. Inasemekana tu si urembo, si mafuta tu, lakini pia inasemekana kuna surgery ambazo Hamisa Mobeto amezifanya katika kuhakikisha kwamba anabadilika na anakuwa na muonekano mzuri huu hapa ambao tunauona this time. Sasa hii hapa ni picha ambayo ilipigwa kipindi ambacho Hamisa ni mwanafunzi, na hisi hapa ilikuwa ni 2009, 2011, 12 naona kama sikosei. Sasa Hamisa Mobeto kipindi hiki alikuwa bado ni mwanafunzi, na utaona muonekano wake ulivyokuwa, rangi yake, mashavu na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengi wanasema Hamisa kumbe amejibadilisha, si mafuta tu, lakini kuna marekebisho ya sura ambayo ameyafanya kwa siri kabisa ili kuwa na muonekano mzuri. Basi angalia picha hii ya zamani na utaangalia picha za sasa hivi za Hamisa Mobeto jinsi alivyo mzuri. Na hapa inatupa moyo sisi ambao bado hatujafanikiwa bado. Pengine hii si mionekano yetu ya sasa hivi. Tukipata pesa kuna mionekano yetu inatusubiri huko mbeleni. Bana. Hapo chini tukutana kwa pamoja na utaandika comment yako, umependelea muonekano upi, ule wa mwanzo kabisa wa Hamisa au muonekano huu hapa mpya wa Mobeto? Nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.